Yes, ilikuwa ni historia, lakini pia ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na hakuna mtu ambaye alikuwa anataraji kuishuhudia Yanga ikicheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye imetimia. Wananchi wanaingia uwanjani kwa kwenda kushuhudia mchezo wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hili ni vibe la wananchi ambao wako hapa, wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hivi ambavyo unaona wananchi wanaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huu ambao utaanza majira ya saa 3 kamili za usiku. Wananchi wako wengi, wananchi wanaitika, kila mmoja anaye shauku ile kubwa kwenda kuishuhudia timu yake ikienda ikicheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa tukikuonesha updates zote ambazo zinatokea hapa kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na hao unaoona ni mashabiki wa kikosi cha Yanga ambao wanaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo. Lakini ninaye shabiki wa Simba. Wewe bwana, mambo vipi?
Shwari.
Jana mmekandwa.
Sema tumefungwa bwana. Kusema tumekandwa inauma sana. Sema tumefungwa eh.
Inauma sana. Kwa kufungwa ni moja, kukandwa ni kingine.
Issue ni nyingine.
Naona unaenda kuwashuhudia wananchi.
Naenda kushuhudia burudani.
Kumbe wanatoa burudani hao.
Sio wao. Wale wengine ndio watu wa burudani. Eh.
Hao wanatoa burudani.
Hao hamna.
Burudani inaenda kuiona kwa nani?
Lakini hapa naingia na matokeo.
Na matokeo yapi?
Piano lazima lipigwe leo. Piano.
Lazima nipigwe leo.
Lazima piano ipigwe.
Bwana, leo anakuambia usione, wewe ni wananchi, unaona wananchi.
Hamna. Nimepoa.
Tunamkanda kama Simba. Leo kusema kweli sawa, hatuna mambo mengi, hatuna mbambamba. Mtu anakula chuma hizo tatu. Hatuna, tunapiga simu. Simu itaita. Simu itaita. Simu lazima iite leo. Chuma tatu wanakula Mamelodi.
Naona mnaweza.
Tatu wanakula, haijalishi. Sawa. Mpira hajautengeneza Mamelodi. Mpira hajatengeneza Mamelodi.
Nani kutengeneza?
Sawa. Mpira umezaliwa Bongo na hapa Bongo lazima mtu ale chuma tatu. Chuma tatu, chuma tatu. Sikiliza brother. Mamelodi sawa, Mamelodi amemkanda mtu tano. 5-2 sawa. Yanga amemgonga mtu tano mara ngapi? Mara ngapi amemgonga mtu tano?
Zaidi ya mara 7.
Zaidi ya mara 7. Unaona ni ubora gani timu yetu ilivyo nao? Kwa hiyo mtu anakuwa chuma tatu za kunyoka, tatu, tatu.
Zinaweza zikageukia kwenu.
Hakuna timu ya kumfunga Yanga tatu. Kwa Benjamin Mkapa hakuna timu ya kumfunga Yanga. Labda aje Man City. Labda aje Man City hapa ndio aje kuaje.
Hizi za Afrika.
Nani? Hakuna. Hizi sina mengi ya kusema.
Masakana wale unaojua.
Sina mengi ya kusema. Naitwa Mdocho. Hizi tatu.
Wamechambia upupu.
Wamechambia
Upupu kiufupi.
Bwana, hizi ni mbwembwe za mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa kwenye hili hili dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili za usiku. Rick Media tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea updates zote za mchezo huo, na kama ambavyo unaona wananchi wanaendelea kutiririka kuelekea uwanjani na umati ni mkubwa kweli kweli. Mapema tu majira ya saa 9 saa 10 basi wananchi wameshajaa kweli kweli hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Vibe ziko nyingi, lakini pia watu wengi bado wanaendelea kuingia uwanjani kushuhudia mchezo huo, mchezo kati ya Yanga dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli, mchezo ambao kila mmoja ana shauku ya kuona hizi timu bora. Yanga ambaye msimu uliopita ametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Mamelodi Sundowns msimu uliopita ametoka kutwaa ligi ile ya African Football League. Leo ni bato kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nini ambacho kinakwenda kutokea, mimi na wewe hatufahamu, tunasubiri kuona baadaye nini ambacho kitajitokeza. Wananchi kama ambavyo unaona, bwana shangwe, bwana, hawa ni wananchi ambao wanaendelea kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huo kati ya Yanga dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Bwana, sisi tuko hapa kukusogezea updates zote, tukuoneshe wananchi namna gani ambao wamekuja kwa shangwe na vibe kuhakikisha wanampoteza kabisa Mamelodi Sundowns. Bwana, kama ambavyo unashuhudia